Take Over na Sister Shanice alongside Mtubei.
Unajua Susumila ni mtu ambaye nimekuwa behind the scene, kumbe amekuwa akinisaidia mimi sijui.
Okay.
Na kuna baadhi ya watu walikuwa wananichochea mimi nimuingilie yeye sana, na kuna wakati ilifikia wakati nikaona nimepata deals zaidi ya 4 na ni yeye kumbe ndo anaziconnect bila yeye kuniambia.
Okay.
Na cha kushangaza kwamba mimi nikimuongelea kwa nyimbo hajawahi nitaja kwa ubaya mahali popote wala kuniongelea vibaya kwa interview. So kama mwanadamu nika feel guilty, nikampigia nikamwambia kaka, for the last show alipigana sana mimi niwe ndani kwa sababu nilikuwa nimetolewa kwenye msafara wa ama kwenye ile list ya wasanii, akapigana sana niwe ndani.
Okay.
Ya baada ya kujua story iliniuma, nikampigia kama mwanadamu wa kawaida, nikamwambia kaka, naomba msamaha, nimekuwa nikikutaja kwenye nyimbo pasi kujua kwamba wewe ni ndugu yangu ambao kumbe kabisa yani.
Call face one on one. Uh-huh.
Nikamwambia nakuomba msamaha na sitawahi tena, najutia kukutaja kwenye hizo nyimbo. Na akaniambia kaka, najua ni hali ya dunia, watu wana face challenges kadhaa na wewe haukujua, nimekusamehe kabisa. Na mimi tunaongea na yeye sana sana, yani tunachat na yeye sana, ana post nyimbo zangu ambazo zinatoka na post zake, na maisha yanaendelea, kwa sababu mimi ni binadamu pia, kuna mahali nilikosea na nikaadmit ya.
So hii kwamba ulikuwa unaingia studio Majanga part 1, Majanga ni kitu ambacho ulikuwa unakusudia au ulikuwa unaifanya tu kama art tu, ubunifu?
Ya, kuna watu wananichochea, alafu mimi mwenyewe pia ni ubunifu. Kuna watu wengine niliwataja lakini sikuwataja kwa maana na chuki, no. Kwa sababu ukichunguza sana vitu nilikuwa nikivitaja ni vitu vinazungumziwa kwa mitandao. Siwezi taja kitu ambacho hakipo.
Hii ya Susumila
Lakini ya Susumila sasa, achana na Susumila. Ya hawa watu wengine nilikuwa nikiwataja, ilikuwa yani ubunifu tu.
ilikuwa ni ubunifu, lakini Susumila ilikuwa ni direct.
Ya Susumila ilikuwa inamuingilia direct sana kiasi cha kwamba nikiangalia Susumila hajawahi hata enda interview akanitaja kwa ubaya.
Ah.
Na mimi naamini kabisa ni mimi nimepata interviews nyingi na nikikumbuka nikianza, he's one of the people alikuwa ananipatia connection. So nikaona I'm losing something. Ameanza, yeye ni mkongwe, anajua mengi, na nikaka namuhitaji leo mpaka kesho. So kumbe kumgoa mimi nilikuwa nakosa mengi. Kwa hivyo nikaona haina haja ya ugomvi. Sasa ni peace and love. Mwanadamu ukiona amekuomba msamaha mwanamume na ni usanii, ina maana ilikuwa inatoka rohoni. So amenisamehe, tuna chat sana. Kuna kipindi nilikuwa na stress sana, nilikuwa nataka kuacha hata muziki.
Yeah.
He's the only person Susumila nipigia na akanipatia mwongozo.
Okay.
Sikupigiwa na mtu yoyote. Aliona status kwa WhatsApp na akanipigia there and then. Akaniambia bro, usione na face peke yako, mimi na face hivi hivi na hivi. Sasa unaona mimi na face haya na sijaacha muziki, wewe una kipaji na usiache. Sikupigiwa na mtu yoyote mwingine.
Mpaka ikaisha.
Mpaka ikaisha na nikaendelea muziki. Hakuna mtu alijua kunaendelea nini, but through advice yake nikaona kuna napaswa kuendelea, kwa sababu naamini kabisa kila mtu ana siku yake.
Kwa kifupi tuliongea tu, tuliongea, alinielezea kwa sababu gani alikuwa akifanya vitu kama vile nini na nini, and I was like haina shida.
Okay. Okay.
Yeah.
So ni kweli kwamba alikuomba msamaha na ukaridhia?
Yeah.
Rose.
Kitu kiita msamaha pia ni sawa, like mi singependa iwe kambe ni msamaha, kwa sababu mi sikuwa naona kama ananikosea.
No, as in, ye binafsi ameconfess, anasema kwamba anahisi kweli alikuwa anakukosea, ndio maana akajirudi, ndio maana akakutafuta hivyo.
Nilikuwa Tuiseme hivyo, like kama amesema yeye mwenyewe kwamba ameniomba msamaha, then that's it.
Oh.
But mimi aliniongelesha na nikamwelewa, mi nikamwambia hakuna shida,
Okay. Oh. Oh, so peace peace yani.
mi sina noma na mtu wa no.
Kwa hiyo kusema ile majanga yote ile ulikuwa ukichanwa chana ulikuwa ufeel anything. Tudanganye tu.
Nilikuwa sifeel kitu kwa sababu gani? Mi na understand, unajua kuna kitu kimoja, as long as wewe mwenyewe unajua umesimama wapi na unajua ukweli, kwa nini uumwe na uongo? Sijui kama naelewa.
Nakusoma.
Sasa yule mtu ambaye anaongea uongo ndo mwenye nafsi na msuda, kwa sababu hana uhakika na kitu anachoongea.
Aya, haina shida, alikuwa nita confirm tu hapo.
Na asante.
Okay.
Na asante.
Take Over na Sister Shanice alongside Mtubei.